Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Bana, ni mengi sana ya kimichezo ambayo tunaenda kuyajadili siku hii ya leo. Popote pale ulipo, karibu sana sana sana. Mimi naitwa David Pasco, mzee wa Ulumbi, mzee wa friji bovu, friji ambalo aligandishi hata kidogo. Ni dakika chache za kuzungumza na wewe. Moja ya ishu kubwa ni kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wamekwisha fika Gaborone pale Botswana, na nikwambie tu mnyama amekuwa na safari ndefu sana. Ameanza safari yake jana na amepita maeneo mbalimbali. Mnyama ametoka katika uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Nyerere akapita Addis Ababa, anatoka hapo moja kwa moja akaenda hadi pale South Africa. Anatoka South Africa moja kwa moja anaenda hadi kule Gaborone Botswana. Anatoka Botswana anaenda hadi kwenye mji ambao mechi unaenda kuchezwa. Kwa hiyo utaona namna ambavyo amekuwa na mzunguko wa kutosha, mizunguko mingi sana. Ametumia masaa mengi sana na ameunganisha sana ndege. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba walichokuwa nakizungumza mwanzo kwamba ratiba itakuwa ngumu ni kweli, kwa sababu hawajakuwa na ndege ile ya kusema kwamba ndege hukodi. Kwa hiyo wamekuwa na ndege ya kuzunguka kutoka hapa kwenda sehemu fulani, kutoka hapa kwenda sehemu fulani. Lakini mwisho wa siku wamefika salama salmini. Nimeona wachezaji wakiwa wanabashasha, wakiwa na furaha. Lakini pia kocha anaonekana anatabasamu, kwa maana tayari wamekwisha sahau kile ambacho kilitokea katika mchezo wa dabi ya Kariakoo. Kwa hiyo mnyama amefika salama salmini. Kinachosubiriwa sasa ni mechi kuchezwa siku ya Jumamosi saa 2 za usiku, na ndio muda ambao mechi itachezwa kwa saa za hapa nyumbani Afrika Mashariki. Kwa hiyo mnyama amefika salama na tayari kwa ajili ya maandalizi. Kesho atafanya mazoezi ya mwisho ili kuhakikisha basi siku ya Jumamosi anakuwa kibaruani. Moja ya stori ambazo nimezipata ni kwamba balozi wa Tanzania nchini Afrika Kusini alihakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Alifanya mapokezi mazuri sana kwa Simba alipofika pale katika uwanja wa ndege wa OR Tambo, lakini mara baada ya hapo aliwahakikishia usalama kabisa na kila kitu hadi kule Botswana, ambako pia kule amehakikisha kila kitu kinakuwa kiko sawa sawa. Kwa hiyo bwana amefanya mambo mengi mazuri kwa upande wa Simba Sports Club. Kwa hiyo tayari mnyama amefika, anasubiriwa tu kufanya mazoezi ya mwisho kwa ajili ya mchezo wenyewe. Habari njema ni kwamba nyota waliosafiri ni wachezaji ambao walikuwa wanahitajika haswa kwa ajili ya kwenda kusaidia timu. Jonathan Sowah yupo, Selemani Mwalimu na Steven Desse Mukwala katika eneo la ushambuliaji, na awamu hii naamini Simba anaenda kufanya vizuri na mwenye michuano yake amerejea. Mnyama mpige umpigavyo, lakini haki yake mpe. Katika michuano ya kimataifa hakuna wa kumfikia wala hakuna wa kumsogelea, kwa sababu amekuwa na rekodi nzuri na amekuwa akifanya vizuri. Na Fadlu Davids ameingia katika eneo lake ambalo analihitaji zaidi. Kama unafahamu, msimu jana alifanikiwa kufika hadi hatua ya fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Awamu hii anashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, na naamini kwamba ana timu nzuri ya kwenda kufanya maajabu, ana timu nzuri ambayo inaweza ikampush na ikamfikisha pazuri zaidi, kama alicheza vile dhidi ya Yanga, bao la utata la Pacome Peodoh Zouzoua ambapo mpaka leo limezua utata kwenye michuano ya kimataifa. Waamuzi wanakuwa bora sana, lakini pia usaidizi unakuwa mkubwa sana. Kwa hiyo mambo yanakuwa yako mubashara. Kwa hiyo kwangu mimi naamini mnyama ni moja ya timu ambayo pengine anaenda kufanya kazi yake vizuri ugenini dhidi ya Gaborone, ingawa usiwachukulie poa Gaborone United ni moja ya timu nzuri, moja ya timu nzuri kabisa, kwa sababu wafaa vizuri sana pale Botswana, ndo mabingwa na wameonyesha ubora mkubwa sana katika msimu uliopita, lakini pia ni timu ambayo ni ya kizazi kipya na wachezaji wengi wazuri vijana wanatoka maeneo mbalimbali. Kwa hiyo hata Simba wasije wakabweteka wakachukulia poa hiyo mechi, ingawa Simba anaenda kama giant, kwa sababu lazima tulizungumze hili. Simba anaenda kama giant. Simba ameshika nafasi ya 5 kwa ubora wa vilabu barani Afrika. Hakuna timu ambayo ukanda ule wa Botswana hakuna timu inayomfikia hata theluthi. Lakini pia ukienda Angola, ukienda popote pale ambako unataka kwenda, huwezi kumkuta mtu ambaye anamsogelea Simba. Ukimwacha Ahly, Esperance Sportive, Mamelodi Sundowns, ukimzungumzia timu kama Berkane huwezi kumpata. Utampata Simba Sports Club nafasi ya 5 kwa ubora. Kwa hiyo hata wao wanaingiwa na pressure sana, hata wao Gaborone United wanaingiwa na pressure sana. Nilikuwa nazungumza na jamaa yangu Fordatus Kasomfi kwa Afrika Kusini pale ambako yeye pia Botswana ni kama nyumbani, ananiambia kule Botswana watu wengi wanasema kwamba Simba Sports Club ni moja ya timu ambayo ni tishio, kwanza na wafuasi wengi, imepokelewa Watanzania wengi wako South Africa, wengine wako kule kule Botswana, na kutoka South Africa kwenda Botswana sio mbali sana, na wale walioko Botswana pale wanaiunga mkono Simba Sports Club kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo hata kama mashabiki hawajasafiri, lakini bado Simba ndio kupata mashabiki kule kule. Kwa hiyo kwa kikosi alichonacho, namna ambavyo alicheza dhidi ya mtani wake Young Africans, kilichokosekana ni goli tu, na naamini kwa ubora ambao pengine Diarra aliwanyima Simba goli, Simba anaenda kushinda, na sina shida na Simba katika hizi hatua za awali preliminary stage. Namuona mnyama anaenda kumpasua Gaborone United. Mara baada ya hapo anakuja kumalizana naye kwenye uwanja wa Mkapa, alafu anaanza kuingia katika stage inayofuata, kisha anaenda hatua makundi, na huko ndo kwa Simba, huko ndiko alikozoea. Sasa kocha Fadlu Davids hajamjumuisha kwenye kikosi chake David Kameta Duchu, kwa maana Shomari Kapombe ataenda kusaidiwa na bwana mdogo Ladack Chasambi. Kwa hiyo utaona mabadiliko aliyofanya kwenye kikosi chake, na Anthony Mligo yupo ambaye yeye anaweza akacheza eneo la kushoto, Nabi Kamara akacheza pale katikati. Ingawa tunajua Lassine Maodo Kante alikuwa kidogo mzito, kuna changamoto aliipata. Lakini katika eneo lile la ushambuliaji, eneo la viungo pale, najua Kibu, Mpanzu, Ahoua, Maema wako vizuri. Soa amepatikana tayari, yupo kwenye mechi sababu hana kizuizi chochote. So utaona namna ambavyo mambo yanakuwa. Kwa hiyo kwangu mimi naona Simba na nafasi kubwa kwenda kupata matokeo, kwa sababu nafasi walitengeneza nyingi kwenye mechi iliyopita juzi, ni maroeroe tu, mambo tu hayakuwa sawa kwa upande wao, makosa yalikuwa mengi waliyofanya. Kapombe na kipa anataka kumfunga badala ya kutoa pasi. Kibu Dennis anashindwa kuchopo mpira, anapiga chini, inamgonga Diarra, lakini pia mtu kama Brother Kiamza aligonga kichwa, Diarra akasave. Kwa hiyo utaona Mnyama ameimarika sana, ana timu nzuri, ana squad ya kutosha. Bado ombi langu mimi ni kwa Fadlu Davids bado anapaswa kuwa makini sana kuhakikisha kila mchezaji ambaye amemsajili msimu huu yuko kwenye kikosi chake anapata nafasi ya kucheza. Tofauti na hilo, basi atakuwa anaua pia viwango vya wachezaji wengine, kwa sababu anapaswa kujua muda gani sahihi wa kuweza kufanya mabadiliko, nani ambaye anaweza akampa matokeo kwa wakati huu. Asikariri kikosi na asiwape wachezaji wengine vichwa kwamba mchezaji fulani ndio bora kuliko fulani, kwa sababu mwisho wa siku atampanda kichwani. Lakini kama mchezaji anashindwa kuclick, anashindwa kufanya vizuri, ukaleta mwingine kutoka bench akaenda kukupa matokeo, ushindano wa namba unakuwa mkubwa. Lakini ukampa mchezaji mmoja nafasi, hata kama akifanya makosa, Tia Yakubu Suleiman ni moja ya goalkeeper mzuri sana. Lakini pia kama Chamou Karaboue anafanya makosa, nje kuna Wilson Nangu, tia pale, wape watu nafasi waonyeshe ubora mkubwa. So kwangu mimi naamini Fadlu Davids kama atafuatilia maoni ya hiki ambacho tunakizungumza, anaweza akapata timu bora sana ambayo msimu huu katika michuano ya kimataifa huenda Simba ndio ikawa moja ya timu tishio sana. Isiogope mcheza timu yoyote ikapasua tu, kwa sababu eneo la ushambuliaji umekamilika. Una Mwalimu, una Soa, una Mukwala. Haya, eneo la viungo una Kibu, una Maema, una Mpanzu, una Mutale, una Morris Abraham, una Jean Charles Ahoua. Unategemea nini? Timu imeshiba sana hiyo. Issue tu ni kwamba namna gani ambavyo anaweza akamobilize wachezaji, anaweza akatengeneza flexibility, anaweza akatengeneza endurance kwa wachezaji. Lakini pia eneo la kocha wa viungo ndio eneo ambalo mimi nilikuwa natamani sana kulizungumzia. Unajua Simba ni moja ya timu ambayo imewekeza, benchi la ufundi lilikuwa na watu wengi sana, lakini issue ni kwamba wachezaji wanashindwa kucheza dakika 90, kwa maana 45 za kwanza watacheza vizuri sana, 45 za pili mara nyingi kwa Simba imekuwa mtihani mkubwa sana. Sasa tuangalie na kuwaje, kitu gani kinapelekea mnyama kushindwa kufanya vizuri, kitu gani kinapelekea mnyama kushindwa kufanya vizuri katika dakika zingine 45, kipi kinampelekea, kipi kinapelekea yote hayo? Kwa sababu mimi mwisho wa siku najua moja ya sifa ya Simba ni kucheza dakika zote, timu ambayo ikifungwa mara zote huwa wanacharuka sana, lakini this time Simba kipindi cha kwanza watacheza vizuri, kipindi cha pili wanakata energy. Sasa kocha wa viungo, hii ni alert kwake, anapaswa kuhakikisha anawashibisha wachezaji wake mazoezi, anawajaza wachezaji wake mazoezi, wanakuwa na ile fitness level ya hali ya juu, lakini pia kuwafundisha uvumilivu namna gani unapaswa kuwa, sababu mwisho wa siku huwezi ukawa una timu nzuri tu ambayo inacheza dakika 45, lakini dakika 45 zingine inakuwa mtihani kwao. So point yangu ni kwamba bado katika eneo la mazoezi, kocha yule wa viungo anapaswa kuimarisha zaidi katika eneo hilo ili kuhakikisha kipindi cha kwanza akiwa bora, kipindi cha pili wachezaji pia wanakuwa bora. Lakini nategemea kuna mabadiliko kwenye timu yao, wale wachezaji ambao hawajacheza kwa kiwango kikubwa kwenye mechi ile ya dabi ya Kariakoo wakapata nafasi kwenye hiyo mechi, afu tukaone na kuwaje. Lakini the same applied Yanga kesho wanacheza mapema, mechi yao ni saa 12 na wanacheza na Wiliete ya pale nchini Angola. Moja ya mechi ambayo pia nasubiriwa kwa hamu. Yanga wamechoka sana. Walianza safari juzi saa 7 alfajiri, lakini wamefika saa 10 ya jana. Leo kocha amezungumza, anasema ratiba imewabana, uchovu wa wachezaji na nini, Lakini mwisho wa siku bado ameahidi matokeo. So kwangu mimi kwa Yanga naamini wataweza kupata matokeo, lakini wamechoka sana kusema kweli, kwa sababu walicheza kwenye dabi ingawa na kikosi kikubwa. Mtu kama Lassine Koma hajaonekana kwenye ile mechi, Mamadou Doumbia aliingia kidogo, lakini pia mtu kama nani huyu wa kuitwa Musa Balakoti naye aliingia kidogo, alicheza kidogo, lakini pia Celestine Ecua naye alicheza kidogo, hakutumika sana. Mzize pia hakutumika sana. Kwa hiyo ukiangalia bado Yanga wana kikosi ambacho hakijatumia sana nishati. Unaweza kaona kwamba wanaweza wakafanya chochote katika hiyo mechi. Walite pale chini Angola. So kwangu na nachotegemea ni kuona Yanga pia wanafanya vizuri katika hiyo mechi, lakini wasibweteke kwa sababu kwenye mechi za kimataifa Yanga wamekuwa na hiyo changamoto, wanaweza kufanya vizuri kwenye ligi, kimataifa kwa ikawa mtihani. So tusubiri kuona wanaanzaje kesho mechi yao, na mara baada ya hapo karata ya pili inakuwaje. Kwa hiyo sisi tusubirie kuona Singida anacheza, Singida Black Stars anacheza na Rayon Sports, Azam FC pia anacheza kule na El Merreikh ya Sudani Kusini. Kwa hiyo weekend inakuwa busy sana. Tunataka kuona nani ambaye hatatia aibu nchi katika michuano ya kimataifa. Lakini baba yao ni Simba, ashawafungulia njia. Tuone itakuwaje. Endelea kusubscribe, gusa alama kengele.